Taarifa ya kusikitisha sana kwa upande wa Simba Sport Club kumuhusu mchezaji na mshambuliaji wa klabu hiyo ya Simba ambaye ni Kibu Denis Prosper, ambaye ina uwezekano mkubwa kuwa ametoroka bila taarifa katika klabu hiyo, na unasemekana kwamba ukweli uliokuwa mkubwa ni kwamba mchezaji wa klabu ya Simba Sport Club Denis Prosper Kibdi Kibdenga ametoroka katika timu ya Simba Sport Club na hajaripoti tangu waende katika pre-season huko Misri au hapa Tanzania, hajaonekana kabisa kuwa pamoja na wachezaji wenzake, lakini pia kuripoti kwa viongozi wake, kwa sababu amekuwa na sababu nyingi ambazo zimekuwa zikiwashangaza uongozi huo, licha ya kuwa na dharura ambazo wao waliamini mwanzo zina sababu ya kueleweka, lakini mpaka sasa hakuna kinachoeleweka dhidi yake, kwani imeonekana kwamba Kibu Denis ametoroka na kukimbilia nchini Denmark, na Kibu ambaye amesajiliwa na klabu ya Simba kwa mkataba wa miaka 2 na kupewa shilingi milioni 400 ameondoka na ndege ya Ethiopia Airlines muda wa saa 10 jioni kupitia Addis Ababa na akitumia tiketi ya kwenda peke yake, yani single ticket bila ya kurudi, na hali inayotia shaka kwa upande wa Simba Sport Club, lakini pia kwa watu ambao wanamzunguka, kwa sababu hajatoa taarifa kwamba anaenda kufanya kitu gani. Lakini za chini chini sana zinasema jamaa anaenda kwa ajili ya kufanya majaribio ili kujiunga na timu husika huko. Lakini pia mchezaji huyo ni Mtanzania mwenye asili ya Congo DRC ambaye alipata uraia wake wa miaka michache iliyopita. Ametia hofu klabu yake kwa sababu huenda anaenda kujifua au kujilipua kama mkimbizi na asirudi tena, ili hali ameshakula milioni 400 na amekosekana kambini tangu Simba imeanza pre-season. Yani wana muda mrefu tangu wamemaliza ligi na wameanza pre-season, Kibu D hajaonekana kabisa na hawana mawasiliano naye kwa sababu wametia shaka huenda kuna mtu yuko nyuma ya mpango wa kumtorosha mchezaji huyo. Na kumekuwa na picha ambayo inasambaa ikimwonyesha Kibu Denis na akiwa na pasipoti na akionekana kutoroka. Kumekuwa na changamoto kubwa ambayo inatokea katika uongozi wa Simba, wasijue ni nani ambaye anahusika dhidi ya hiki ambacho kinaendelea katika swala la kumtorosha Kibu Denis, na kumekuwa na uwezekano mkubwa akiamini kwamba pengine kuna mtu ambaye yupo nyuma yake ambaye anahusika na swala hili la kumtorosha Kibu Denis, ili mradi tu asiwe miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa na klabu ya Simba. Na hii ni sababu ya kuwatia hasara viongozi wa Simba, kwa sababu Kibu Denis ameshapata milioni 400 tayari, ameshakula mkwanja na ameshakuwa mchezaji rasmi wa klabu ya Simba. Lakini sasa kinachoendelea, hataki kupokea simu, hana mawasiliano yote, lakini pia hataki kurejea kambini na hataki kuonana na uongozi wake wa Simba Sport Club ili kuwapa mrejesho kwamba kitu gani kinaendelea. Na kama kashapata dili la timu yoyote, ina maana angewataarifu uongozi wa Simba Sport Club ili waweze kupata kila kitu ambacho kinaenda sawa. Yes, kitu ambacho nataka nikwambie ili uweze kupata taarifa ambazo zinaendelea juu ya usajili, juu ya Kibu Denis, juu ya mambo yote hapa Bongo na Afrika kwa ujumla, lakini pia ulimwenguni kote, bonyeza maandishi mekundu hapo chini ambayo yameandikwa subscribe na utakuwa mtu wa kwanza kupata kila kitu. Enjoy the day.